Kwa jina naitwa Sofia Ntomola, ni mwezeshaji wa kitaifa kuhusiana na huduma za dharura kwa mama wajawazito na watoto wachanga, ambao tunasema huduma za M-mama katika jamii na vituo vya kutolea huduma za afya. Tuko katika mafunzo kwa wataalamu ambao wanasimamia huduma hizi katika ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambao ni waratibu wa huduma ya mama na mwana katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tuko na waratibu wa elimu wa uelimishaji umma katika halmashauri hizi tano za mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na waandishi wa habari, tukiwajengea uwezo ili kuweza kufahamu mfumo huu wa M-mama na matumizi sahihi ya namba 115 kwa ajili ya kutoa taarifa ya dharura katika ngazi ya jamii na vituo vya kutolea huduma za afya. Zoezi hili linatekelezwa katika nchi nzima kwa mwongozo wa Wizara ya Afya kwa ajili ya kuwezesha jamii kuweza kufahamu mfumo huu wa M-mama na matumizi sahihi ya namba 115 kwa ajili ya kutafuta huduma za dharura kwa mama wajawazito, watoto wachanga ambao wamezaliwa chini ya siku 28, pamoja na akina mama waliojifungua katika kipindi cha siku 42. Wanatakiwa kupata huduma pale anapoona ana dalili yoyote ya hatari ambazo watoa huduma wetu katika vituo vya kutolea huduma za afya wamewezeshwa kuzitambua ili waweze kutoa msaada wa haraka wa usafiri kwa ajili ya kwenda kuwachukua hawa akina mama katika ngazi ambazo atakuwepo. Huduma hii mwanzoni ilikuwa inatolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya peke yake, lakini sasa hivi wizara imeongeza wigo na kufikia hadi kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo tuko hapa kuwezesha hizi timu ili ziweze kushuka chini kwenye ngazi za kata na ngazi za vijiji, pamoja na vitongoji na mitaa, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa ya kutumia huduma hii ya dharura ambayo iko nchi nzima na hasa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, ambako mwananchi atafuatwa kwa usafiri wowote ambao aidha kwa kutumia drivers ambao wako kwenye ngazi ya jamii, tunasema community drivers ambao wamepatiwa mafunzo kwa kutumia gari za binafsi kwa ajili ya kwenda kutoa huduma hii ya msaada wa dharura, ama kutumia ambulance zetu ambazo ziko katika vituo vya kutolea huduma za afya kulingana na mahitaji na hali ambayo itakuwepo kwa kipindi hicho na katika eneo hilo husika. Kwa hiyo lengo hili ni kwa ajili ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa mama wajawazito pamoja na watoto wachanga na ama akina mama baada ya kujifungua. Lengo la nchi ni kuhakikisha kwamba tunaondoa, kama sio kupunguza, kuondoa kabisa vifo vitokanavyo na uzazi katika jamii ambavyo vinasababishwa ama vinaletelezwa na ucheleweshwaji wa kupata huduma kutokana labda na kukosa usafiri ama akina mama kutokuwa na taarifa sahihi ya dalili hatari ambazo zinamtaka awai katika vituo vya kutolea huduma za afya pale anapoona kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, ili kutafuta msaada wa haraka na aweze kuokoa maisha yake na mtoto.
Mi naitwa Felista Kimolo, ni daktari natokea manispaa ya Ubungo, lakini pia ni M-mama focal person. Kwa leo tulikuja kupata mafunzo kwa ajili ya M-mama. Kama tunavyojua kwamba M-mama ni huduma za usafirishaji wa dharura kwa mama wajawazito, mama waliojifungua na watoto wachanga kuanzia 0 mpaka siku 28. Huduma hii kwa upande wa mkoa wetu wa Dar es Salaam ilianza mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 22, ambapo tulizindua hiyo huduma ya mama ambayo ilikuwa inafanyika kwa facility kwa facility. Tunapokuwa na wamama wenye dharura wanahitaji usafirishaji wa dharura kutoka kwenye vituo, tulikuwa tunawasafirisha kutoka kituo husika kwenda kwenye hospitali ambao wataenda kupata huduma. Lakini huduma hii tuna kitengo maalum cha kupokea hizo simu ambazo wamama wanahitaji dharura ambacho kiko Fire, tunakiita dispatcher center, na kina wataalamu ambao wamefundishwa kwa ajili ya kuwasiliana na vituo husika, na tulikuwa tunafanya.
Lakini sasa hivi umekuja mpango mkakati mwingine wa kuwafikia wamama wenye dharura kutoka kwenye ngazi ya jamii. Kumbuka mwanzoni tulikuwa tunafanya facility kwa facility, lakini sasa hivi tunataka kwenda kuanzisha kwa ajili ya wamama ambapo wapo kwenye jamii. Kwa hiyo mafunzo ya leo tulikuwa tunapewa kwa ajili ya huduma ya usafirishaji wa dharura wa mama na mtoto kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo kuna mikakati ambayo imewekwa, kutakuwa kuna madereva wa jamii ambao watakuwa wapo wanapatikana kutoka kwenye jamii husika. Mama akipata shida kutoka kwenye jamii, wanaweza kupiga simu kwa kutumia 115, yani hiyo namba 115, kwenda kwenye kituo maalum cha kutolea taarifa, na watamtafuta dereva wa kwenye jamii kwa ajili ya kwenda kumchukua huyo mama ambaye ana dharura. Lakini zitawekwa sehemu maalum ambapo watahitajika kufika karibu na kituo ambacho kiko karibu yako kwa ajili ya kupata huduma na kugundua shida yake ili kuweza kusafirishwa kwenda kupata huduma ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa mafunzo hayo kwa kweli tumepata na nafasi nzuri ya kuona umuhimu wa kuwa na madereva wa jamii katika ngazi ya jamii, na itaenda kupelekea wamama watapata huduma kwa haraka pamoja na watoto kutoka kwenye ngazi ya jamii kwa kutumia usafiri wa watu wa jamii badala ya kutumia zile ambulensi zetu ambazo tunazitumia. Kwa hiyo pia tutaweza kupeleka pia elimu ya kwamba jamii ijue kuna hiyo huduma ya kupiga simu ya 115 ili waweze kupata huduma ya haraka kutoka kwenye jamii zao ambazo wapo, kuliko kusubiri mpaka akimbizwe labda na mtu mwingine kwenda kituo cha afya. Lakini rahisi kufuatwa katika eneo la karibu na kuweza kupelekwa kwa haraka katika kituo ambacho kiko karibu.